Shedak Job anacheza pale, Pacome Peodoh anacheza na Kouma. Kouma kwenye nafasi anamwekea pale Andy Boyeli. Kouma tena anazuiliwa kirahisi pale na Gwalala. Bado wanaondoka pale sasa, ni vijana wa Wagosi wa Kaya. Anakimbia kwenye nafasi pale Oviedo. Oviedo anamfinya wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini imekuwa ngumu, anawekwa chini pale. Prince Dube, hali ni ngumu. Prince Dube anatoka striking area, anarudi nyuma kuokoa jahazi. Wanatumia mchezo wa counter attack hawa vijana wa Wagosi wa Kaya. Oh, too bad kwa Yanga. Anaonekana mtu yuko pale ameumia. Wanakuja pale, Gwalala yuko injured, anapelekwa nje. Pep Guardiola mnene Mgunda ana tabasamu, tabasamu nene, tabasamu la vibonge hili huwa ni la kutikisa mashavu na kuonyesha meno kidogo ya juu, anaashiria kutabasamu. Mali inaendelea, dakika ni ya 87, bado anacheza Young Africans kwa presha ya hali ya juu. Kumbuka Simba Sports Club tayari kapoteza kwenye mchezo wake dhidi ya Azam. Anacheza pale Kouma, nafasi kwa Peodoh, Pacome Zouzoua. Zouzoua Ivory Coast anazuiliwa na Maulidi. Bado Andy Boyeli, mpira ni wa juu pale, kichwa kinapigwa pale. Oh, ni goal! Young Africa dakika za jioni wanapata goli kimaso maso, wanapata goli Yanga. Mpira wa free kick unapigwa upande wa juu. Nafasi hiyo wanaitumia vizuri. Wananchi wanajibu kwa shangwe ya hali ya juu. Wananchi, Prince Mpumelelo Dube, Prince Mpumelelo Dube, oh, Mpumelelo Dube anawanyenyua wananchi, anawanyenyua wananchi. Center half nzuri iliyochezwa Prince Mpumelelo akaweka kambani. Maseke akabaki anashangaa, imekuwaje hii? Oh, Yanga moja, Yanga ni moja. Ally Kamwe pale anaonekana akionyesha ishara ya kuchinja Wagosi wa Kaya. Biashara imeuzwa dakika ya 88. Sasa ni Wagosi wa Kaya wanaenda, wanajaribu kupata. Maulid anapresi mali, anarudi nyuma sasa, anashusha pale mali, wanaondoka haraka haraka. Oviedo anaondoka, inapresiwa pale mali kurudi nyuma, Gwalala anamweka mtu kwanzu, hata kama umefunga anawekwa kwanzu pale kukumbushwa kwamba huu ni mchezo. Suleiman anaondoka, anapresi mali sasa, unawekwa pale mpira mrefu kumtafuta Maulid. Maulid anakimbia, Maulid dhidi ya Frank Siak, out of control, control mali imekwenda nje. Mwamuzi pia anaonyesha ishara, anasema alijenga kibanda Maulid. Mipango si matumizi. Sasa Abutwalib Mshery anapewa mali pale.